Lil Wayne amewahi kuongea kwamba kama kijana, fanya kazi kwa bidii, kuwa mtu fulani,
Be somebody. And be something more than what you see in the mirror. Let the world be your mirror.
ifanye dunia kuwa kioo,
Don't let them judge you, because the mirror can't judge.
alafu usiifanye dunia ikuhukumu wewe, lakini wewe ndiye ambaye utajihukumu kutokana na kila ambacho unakiona kwenye kioo, kwa sababu kioo huwa hakihukumu mtu, lakini wewe ndiye ambaye unahukumu kila ambacho unakiona kwenye kioo.
You judge what you see in the mirror.
E bana, kesi za P Diddy, day 2, ushahidi umehusika. Kesi amefika mahakamani na kutoa ushahidi wake, lakini before walitokea mashahidi ambao upande wa mashtaka ambao walizungumzia kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea kuhusiana na P Diddy. Kesi ambayo inamwandama ni kesi ya biashara, kusafirisha wanawake kutoka sehemu tofauti tofauti na kuwafanyisha biashara za kingono, ambayo hii sasa ni kesi ya sexual trafficking, ambapo sasa hivi kinachoendelea ni kwamba mawakili wa P Diddy wanapambana kuigeuza kesi kutoka kwenye sexual trafficking kwenda kwenye kesi ambayo itaitwa domestic violence. Sasa kitu ambacho kinaendelea ni kwamba mashahidi upande wa mashtaka wamezungumza vitu vingi sana, lakini vitu vitatu ambavyo vimezungumzwa nao mashahidi. Kwanza ni P Diddy, kipindi ambacho alikuwa na date na Cassie. Kuna shahidi ambaye amesema kuna kipindi alikuwa analipwa pesa nyingi kwa ajili ya kufanya mapenzi na Cassie, wakati huo P Diddy akiwa pembeni na ana enjoy kile ambacho kilikuwa kikiendelea. Au vipi? Kitu cha kushangaza kidogo kwamba P Diddy mke wake Cassie, then P Diddy anamlipa mshikaji ambaye alikuwa ni dansa wake afanye mapenzi na mke wake, naye yuko pembeni akiwa anashuhudia kinachoendelea. Lakini pia kitu kingine ambacho kimezungumzwa ni kwamba kuna mlinzi ambaye alikuwa akifanya kazi kwa P Diddy ambaye yeye amezungumza kwamba kuna kipindi Cassie alikuwepo mazingira ambayo kama ambavyo kesi zinazungumza, lakini P Diddy alimuita mlinzi na kumwambia kwamba aende kumkojolea mdomoni Cassie, then yeye akiwa amechill anajichua anafanya masturbation. Noma sana. Kesi zinazungumzwa kwa namna tofauti tofauti, lakini yote kwa yote ni sexual trafficking, kitu ambacho kinaendelea. Watu walikuwa wakisubiri kuona Cassie, je, atafika mahakamani kutoa ushahidi na pamoja kuwasilisha video ambazo zipo ambazo zinaonesha P Diddy kweli alikuwa akifanya hivyo vitu kwa Cassie. Cassie ameenda kutoa ushahidi na kitu ambacho amekizungumza, anasema it's true kwamba hivi ambavyo vinazungumzwa ni kweli P Diddy alikuwa akimtesa, ni kweli alikuwa akifanya hivyo vitu kwake, japo hajasema, hajathibitisha moja kwa moja kwamba hivi ambavyo vimezungumzwa na mashahidi wa kwanza ndivyo ambavyo vilikuwa vikifanyika, lakini kwenye maswali ambayo ameulizwa kwanza kipindi ambacho anakutana na P Diddy, utofauti wa umri wao ilikuwa ni miaka mingapi? Akasema utofauti wa umri wao ilikuwa ni miaka 17. Akaulizwa kipindi unakutana na P Diddy wewe ulikuwa na umri gani? Akasema kipindi ambacho anakutana na P Diddy kwa mara ya kwanza alikuwa na umri wa miaka 19. Akaulizwa mlikutania wapi kwa mara ya kwanza? Akasema tulikutania kwenye hotel ya Trump Hotel, ambapo kwa mara ya kwanza ndo sehemu ambayo aliitwa na akaenda kukutana naye kwa ajili ya mazungumzo, yeye akiwa kama msanii, binti ambaye ana umri wa miaka 19, lakini sio under 18, it means alikuwa ni mtu mzima tayari. Akaulizwa kitu cha kwanza ambacho mlikifanya kwenye siku yenu ya kwanza kilikuwa ni nini? Akasema kitu cha kwanza ambacho tulikifanya siku ya kwanza kukutana naye, ambapo ilikuwa kwenye hoteli ya Trump, ni kwamba tulipofika pale, tulivyokutana, kitu cha kwanza, approach yake ya kwanza P Diddy kwa Cassie, alimwambia Cassie kufanya sex na P Diddy kwa kutumia mdomo, au vipi?
Anakuambia ni kitu ambacho sikukielewa, lakini hajasema kama hakukifanya. Then baada ya hapo akaulizwa mara ya pili ikawaje, akasema mara ya pili tulikutana, niliitwa tena sehemu, alikuwa Cassie na washikaji zake, then ikawa mtoko, akaenda kukutana na P Diddy. Akaulizwa nani ambaye alikuwa na connect, akasema alikuwa ni Kim Porter au vipi eh? So akaulizwa hivyo vyote ambavyo vilikuwa vikiendelea, ulikuwa ukihisi ni unyanyasaji au ulikuwa unavichukuliaje kwa umri wako? Cassie akasema nilikuwa na enjoy. Then akaulizwa, je, ni kweli kwenye mahusiano yenu wakati mna date ukiwa mpenzi wake, kitu gani kilikuwa kinatokea pale ambapo P Diddy anakuletea mwanaume mwingine aje kwako wewe, ulikuwa unachukuliaje? Akasema nilikuwa nachukulia poa. Akaulizwa kwa nini? Akasema kwa sababu nilikuwa nampenda P Diddy, so nilikuwa nafanya ili kumridhisha, sikutaka akasirike, sikutaka nimuudhi kwa sababu nilikuwa nampenda sana. So huo ni ushahidi ambao unaonesha kwamba it's true kwamba hivyo ndivyo ambavyo vilikuwa vikitokea kwenye mahusiano ya Cassie na P Diddy. Na tunakumbuka pia Cassie iliwahi kwenda mahakamani pia, lakini mahakama ikaamuru wamalizane nje ya mahakama na P Diddy na Cassie. P Diddy alimlipa fidia kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya kufidia kila ambacho kilitokea ambacho kilitafsiriwa kama ulikuwa ni unyanyasaji. So sasa hivi ukiangalia ushahidi ambao unapelekwa mahakamani, mahakama iko inatoa haituoneshi ushahidi wa video moja kwa moja, lakini wanabadilisha videos kuwa kama michoro fulani kama cartoon, hawatuletei ile reality origin video ambayo Diddy alikuwa akifanya hicho kitu. So ndicho ambacho kimekuwa kikiendelea, lakini kama ambavyo nilikwambia, mawakili ambao wanasimamia kesi ambao kwa upande wa P Diddy wanapambana sana kwenda kuibadilisha hii kesi kutoka kwenye kesi ya sexual trafficking ambayo ni biashara za ngono, kusafirisha na kuwauza wanawake, na kesi zote ambazo zimeelezwa mpaka iwe kesi ya domestic violence, kwamba yalikuwa ni mahusiano then manyanyaso tu kwenye mahusiano ambayo yalikuwa yakitokea, lakini sio biashara ambazo zilikuwa zikifanyika ambazo ni biashara chafu kama ambavyo kesi zinaelezea. So ndicho ambacho kinaendelea, lakini kama P Diddy ikitokea akakutwa na hatia na mahakama ikamkuta P Diddy ana makosa na hatia ikathibitika, basi kuna uwezekano P Diddy akaanguka na watu wengi sana, kwa sababu ni mtu ambaye ana watu wengi sana. Ukizungumzia kwenye music industry, kuna wasanii wengi sana ambao amefanya nao kazi, wasanii wengi sana ambao amewatoa kimuziki. Unazungumzia kina Usher Raymond, unazungumzia watu wengi sana ambao wanafanya muziki, hata ambao hawajawahi kupita kwenye record label yake, still bado ana mkono wake wa wasanii wengi sana. Lakini pia amefanya kazi na watu wengi sana ambao wapo kwenye music, kwenye film pia. Ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu sana kwenye music industry. Still tunamzungumzia P Diddy tangia miaka ya 1994 mpaka 97. Unazungumzia kipindi hicho akiwa meneja wa Notorious B.I.G., lakini pia baada ya kifo cha Notorious B.I.G. ameendelea kuwa mtu muhimu na imara zaidi kwenye upande wa music industry kwa nchi ya Marekani. Ukizungumzia wasanii wengi sana ambao wanafanya poa, yeye pia amekuwa akisimama kwenye mstari wa mbele kwa ajili ya kusimamia vipaji vyao, lakini pia kuna awards nyingi sana ambazo zinafanyika duniani kutokea nchini Marekani, yeye pia akiwa na mchango mkubwa. Ukizungumzia BET, ukizungumzia Grammy, ukizungumzia tuzo za Billboard, yeye pia ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wakipewa heshima kubwa sana, kwa sababu amekuwa ni anahusika moja kwa moja na talent tofauti tofauti za wanamuziki kutokea sehemu tofauti tofauti. Mtu kama Justin Bieber, tunakumbuka kile ambacho kilitokea mpaka sasa hivi amekuwa ni msanii ambaye amepata jina kubwa mpaka downfall imetokea pia na hiki ambacho kinaendelea. So Kiafrika Afrika pia P Diddy ni moja kati ya wasanii ambao wanaelezeka vizuri tu, kwa sababu hata era za sasa hivi kwa wasanii magiant kutokea Afrika, mtu kama Burna Boy, bila P Diddy kuna uwezekano Burna Boy asingefika worldwide na akawa tishio zaidi, kwa sababu sasa hivi unazungumzia Burna Boy ana tuzo za Grammy. Sasa hivi Burna Boy tunamuona kwenye categories tofauti tofauti kwenye tuzo kubwa BET, Grammys, akisimama kwenye category moja na msanii kama Kendrick Lamar na wasanii wengine tofauti tofauti. So P Diddy mchango wake kwenye muziki hauepukiki, lakini kwa hizi kesi ambazo zinaendelea mahakamani ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana P Diddy akakutwa na hatia, lakini hii ina depend na namna ambavyo kesi atatoa ushahidi wake complete na ukaeleweka zaidi kwamba alichokuwa kikifanya P Diddy, je, ni domestic violence au ni sexual trafficking. Kwa hiyo kama ikitokea ikaonekana alikuwa ni mtu ambaye ni kesi tu za mahusiano, mapenzi nini, then hakuwa akifanya hizo biashara za ngono kama vile ambavyo anahusishwa kwamba alikuwa anamiliki mafuta kama kilainishi kwa watu wake ambao alikuwa akiwafanyisha biashara ya ngono na vitu vingine vingi. So ikithibitika, endapo kesi akathibitisha kwamba hivyo vitu alikuwa havifanyi, basi kuna uwezekano mkubwa sana hii ikawa upande wa P Diddy wakawa wamegain power fulani kwa ajili ya kwenda kushinda haya mashtaka. Lakini endapo kesi akithibitisha kwamba it's true P Diddy alikuwa akifanya hizi biashara, it's done. Watu wengine wakitokea wanapigilia misumari tu. Kile ambacho kinaenda ku happen ni kwamba P Diddy lazima atakutana na mkono wa sheria, na kuna uwezekano kile ambacho kilimkuta R. Kelly ndicho ambacho kitamkuta P Diddy, au vipi? Noma sana. E bana, kesi bado zinaendelea, so tuendelee kusikilizia. Tukutane kwenye episode nyingine tena ambayo tutakuja kumzungumzia P Diddy kwa kile ambacho kitakuwa kimetokea. So big shout out, endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare pia. Naitwa King Ziva and this is how we do. Yo.